Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 19. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume: Simon aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo wa Yohane, na Filipo na Bartolomayo, na Matayo na Tomaso, na Yakobo Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambalale pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao, na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, sala ni maisha yetu. Katika somo la Injili tumesikia juu ya Yesu Kristo kwenda mlimani kusali kabla ya kuanza kuwateua na kuwatuma wanafunzi wake. Yesu Kristo anatambua umuhimu wa sala ndani ya maisha ya mwanadamu. Anaonesha hilo kwa matendo. Palipo na sala kuna uhakika wa kufanya maamuzi sahihi na chaguo sahihi. Hilo tunaliona katika somo la Injili. Sala ni silaha tosha kwa wale waliokabidhiwa utume wa pekee wa kuliongoza kundi la Mungu. Mitume wa Yesu wanapewa kielelezo hiko ili watambue kuwa hakuna mafanikio katika kazi ya utume bila sala. Baada ya kuwachagua na kuwateua, Yesu anawatuma wakautangaze ufalme wa Mungu. Yesu anawapa kielelezo, pia anawapa maagizo kuwa bila nguvu ya Mungu kazi yao itakuwa imejaa magumu na mashaka. Na hivi wawe na imani thabiti kwa Mungu, maana yeye anaweza yote hata pale pasipowezekana. Ndio maana kwa uwezo wake amewaponya watu wengi waliomfuata kwa imani. Sala ni maisha yetu, kwa sababu pia ndani ya sala kuna uponyaji na tunajenga uhusiano wa karibu na uhusiano mwema na Mungu wetu, yeye aliye Baba yetu, yeye aliye muumbaji wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusiache nguvu ya sala. Katika sala tunatambua kwamba maisha yetu yameegemea hapo. Hatuwezi kumwendea Mungu, hatuwezi kumtambua Mungu tusipoongea naye kwa njia ya sala. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na mimi Padre Fulko Sigifridi Kapinga wa Jimbo Katoliki la Lindi, kutoka Parokia Mtakatifu Yohane Mbatizaji, parokia ya Rondo, nikiwa kama paroko wa parokia hiyo. Nawatakia siku njema na yenye baraka. Tumsifu Yesu Kristo.